Mambo vipi mtazamaji wa Cawabe Media, karibu sana. Hapa ni kwenye kijiwe cha burudani, nazungumzia Entertainment Corner. Tunazungumza habari za kiburudani ambazo zimechomoza ndani pamoja na nje ya mipaka ya Tanzania 255, au sio bana? So on the microphone Abu Bakri Mwana Juma Juma Abu Bakri, Instagram unanipata Abubakri_J_Juma. Once again, tunazungumza story za kiburudani. Vipo vingi ambavyo vimehappen kwenye kiwanda cha kiburudani hapa nchini Tanzania, lakini moja kati ya story kubwa ambayo imehappen ni kwa rapper mkubwa kabisa na mkongwe, namzungumzia Wakazi kujibizana na rapper kutokea pale 254 Khaligraph Jones, au sio bana? So Khaligraph Jones ni moja kati ya rapper mkubwa kutokea pale nchini Kenya, na as we know amefanya kazi pia na wasanii mbalimbali kutokea hapa Bongo kama vile Harmonize, kina Rosa Ree, kina Nandy kwenye ile Da Remix na wasanii wengi na wengineo. Lakini story kubwa ambayo imeibuka mpaka ugomvi huu ukaibuka ni kuhusiana na nyimbo ambayo ametoa Wakazi. Nyimbo ina kama siku tatu hivi nyuma, ukitembea YouTube yake kwa mpaka time hapa ina takriban kama wasikilizaji ama watazamaji 8,400, au sio bana? So moja kati ya caption ambayo aliandika Wakazi kupitia kwenye kurasa yake ya Instagram jana, aliandika hivi: "I want this Lunya cause ufalme bado hana, Rosa Ree labda zaidi ni kumkanya." Usio bana? Yaani anamaanisha kwamba sitaki kumdiss Lunya, Young Lunya, kwa sababu ufalme hana, lakini pia hata Rosa Ree labda zaidi ni kumkanya. And then akaandika rap ni arena ya hyenas, au sio bana? Usilete umama, Lord Ace, step your bars up na live na kuzidi fanya, but Kali, you got something to say then say weak bars and memes. Anamaanisha pale Khaligraph Jones. Akaendelea kuandika maneno huko chini kabisa, caption ndefu sana, lakini ukija kwenye comment hapa Khaligraph akaja kumjibu Wakazi akaandika hivi: "I have gotten time to listening to your this track today cause you are never tag me when you drop, and I have to say for your level it is not that bad, lakini also could not help but notice that in the past 5 years hamna video yako ikapata ama ikapita viewers laki 15,000 kwenye mtandao wa YouTube. I will respond to you if this song make it past 100,000." Inamaanisha kwamba nitakujibu ama nitaingia studio ikiwa huu wimbo wako anaozungumzia huu wimbo mpya kabisa Crooked Crown ukifikisha viewers 100,000. Khaligraph amesema kwamba yeye ndo atamjibu kwa kuingia studio, lakini pia akazungumza kwamba miaka 5 nyuma, yani tokea miaka 5 nyuma hakuna wimbo wake wowote ambao Wakazi amefikisha viewers 15,000 kwenye mtandao wa YouTube. Hebu tuondoke kwenye mtandao wa YouTube, usiandikie mate wakati wino upo. Anachomaanisha Khaligraph ni kweli, na msearch hapo Wakazi tumwangalie, ni kweli kwamba tangia miaka 5 nyuma hakuna wimbo wake wowote ambao umefikisha viewers 15,000 kuanzia 15,000 kwenye mtandao wa YouTube. Ngoja tumcheki hapa bwana Wakazi. Wakazi we don't know, au sio bana? Ya tukiangalia hapa tunakutana ni kweli kwamba hakuna wimbo wake kwa siku za hivi karibuni ambao umefikisha takriban viewers 500,000, 15,000 kwenye mtandao wa YouTube. Kwa hiyo Khaligraph Jones anachongea ni kweli kwamba so vita imekuwa ni vita ambayo endelevu pia kwa wasanii wa Bongo, lakini pia na kwa Khaligraph Jones, kwa sababu tukirudi nyuma kidogo, miaka nyuma nyuma hivi, ilikuwa ni Motra the Future alimchana pia Khaligraph Jones kwenye moja kati ya nyimbo yake ambayo alibaluza kweli mle ndani, alimchana sana Khaligraph Jones akamwambia kwamba ulipotea huko Tanzania, tumekujua baada ya kupewa collab na Harmonize, kufanya collab na Harmonize ndio umerudi tena kwenye peak. Yaani alimchana sana mule ndani, au sio bana? Na vitu kama hivyo. So hivi vita vimekuwa ni endelevu sana, lakini sisi kama wana hip hop ndo tunapenda alimradi tu watu wasipigane, wasikunjane, yaani wasitolee maneno machafu akatukanana huko, hatutaki kufika huko. Lakini hivi vita ya maneno ndio ambayo tunataka, kwa sababu ndio asili yenyewe ya hip hop, ndio nataka hivyo. Hip hop alimradi inoge, lazima kidogo muwe mnarushiana maneno. Kipindi ambapo mnarushiana maneno, pande mbili zinaangalia huyu atafanyaje, huyu atafanyaje.
Siku za hivi karibuni pia nimeona hata moja kati ya pande ambazo zinarushiana maneno kwa hapa Bongo ilikuwa ni kati ya Motra the Future na Fresh Boys, hadi Fresh Boys wakatoa diss track kwa Motra, lakini pia kwa Money Central Zone Majengo Sokoni, Motra the Future alimchana pia mule ndani Conboi Kanabino, au sio bana? Hivyo yani ndivyo ambavyo tunavyotaka, kwamba tunataka vita ile ambayo ya kurushiana maneno, lakini sio ya kukunjana ngumi, sijui mara mtu kampiga mwenzake. Sisi tunataka maneno. Hivi ndivyo hip hop inavyoenda, kwa sababu bila kuwa na hivi vita vya maneno hip hop huwa haiendi sana. Tukienda duniani tunazungumzia watu kama mtu kama Kendrick Lamar na Drake, au sio bana? Hawa ni watu ambao wana vita nzito kabisa. Ndivyo ambavyo tunavyotaka iwe hivyo, yaani 100% kabisa, ndivyo ambavyo linachangamsha game. Sasa umeona kupitia kwenye hii kauli ambayo ameitoa Khaligraph kupitia kwenye comment ambayo amecomment kwenye kurasa ya Wakazi, moja kwa moja naenda kuibusi ngoma ya Wakazi. Ngoma ya Wakazi na viewers 8,400, lakini kupitia hii kauli ukitembelea labda mpaka kesho hivi kwenye YouTube ya Wakazi inawezekana hata ikafika hata 20,000. Na sasa Watanzania walivyokuwa na kwamba ukianzisha kitu watu wanakivaa moja kwa moja, inawezekana ikafikisha viewers 100,000 and then wakamtaka Khaligraph waachie hiyo ngoma ambayo anataka kuachia, yani amjibu hiyo ngoma ambayo anataka kumjibu. Watanzania hivyo wanaweza. So hii vita sijui itaishaje, lakini ni moja kati ya vita ambayo ya chini kwa chini, vita baridi sana, kwa sababu hii migongano haijaanza jana wala juzi, imeanza since way back huko, muda mrefu sana zimeanza hizi vita kati ya Wakazi pamoja na Khaligraph Jones. So hatujui huko mbele itakuwaje, Khaligraph atakuja kumjibu Wakazi ama ataishia hapa hapa. Kwa hiyo balaa zito, na kama nilivyosema hapo awali kwamba kipindi kile pia Motra alimchana pia Khaligraph kwenye ile nyimbo yake, nyimbo kidogo jina kidogo limenitoka, lakini ni miaka kadhaa nyuma hivi alimchana mule ndani, na baada ya kumchana mule ndani tuliona pia namna ambavyo baadhi ya watu pia wali yani kama wali attack nini vitu kama hivyo, lakini sisi ndio tunavyopenda. So tusubiri uko mbele itakuwaje, au sio bana? Vita bado nzito sana. So tukitoka hapo bwana, twende kwa Doto Magari, au sio bana, na msanii wake anaitwa Dogo Rema, au sio bana? Yes, mimi nimependa sana kitu ambacho anachokifanya Doto Magari kwa sasa hivi. Kwa sababu gani? Anaashiria ule ukubwa wake wa kuinfluence jamii ambao yuko nayo Doto Magari. As we know, tunamuelewa Doto Magari kama chawa, kama influencer na vitu kama hivyo, lakini kupitia hii sekta ambayo imeibuka kwa siku za hivi karibuni, tunaona pia watu wananufaika nayo sana. Doto Magari mmojawapo, Baba Levo pia, Mwijaku huwa ndio machawa makubwa kwa sasa hivi hapa nchini Tanzania ambao wanufaika sana na hii sekta kabisa ambayo sio rasmi ambayo imeibuka kwa siku za hivi karibuni. Nazungumzia kwa masuala mazima ya uchawa. Sasa mimi lengo kubwa leo kusema kwamba nikamzungumzia Doto Magari ni kuhusiana yeye na msanii wake anaitwa Dogo Rema. I love you my baby, do, de, do. Balaa zito sana. Ukiacha sikio la kusema kwamba unasikiliza tunasema unasikiliza kiushabiki, unaweza ukasema hii hamna ngoma, lakini ukiwa na sikio la kimuziki unasema hapa kuna ngoma. Mimi cha kwanza kabisa nimpongeze Doto Magari kwa sababu kwa kinyanyua kipaji kutoka chini and then kakileta kwa Watanzania, lakini pia wanaburudani na watu wamekipokea. Mziki kwa sasa hivi ulipofikia, especially na sasa hivi tu umeongezeka na utandawazi like social media hizi hivi, au sio bana? Ulipofikia mziki sasa hivi sio kuimba tu. Mziki pia unahitaji vitu ambavyo unavifanya Doto Magari kwa msanii wake, tunaita showbiz kwa msanii, ndivyo ambavyo unahitaji pia. Leo hii watu kupitia hizi social media, sio kila siku watu watakuongelea kwamba labda msanii fulani katoa ngoma. Yaani wewe utaongelewa tu kipindi ambapo unatoa ngoma, lakini uko na showbiz za kila siku, watu wanakuongelea kila siku. Kipindi ambapo watu wanakuongelea kila siku, wewe pia kuna faida kama msanii ambayo unaoipata. Unapata pia kama Instagram unapata wafuasi, yani kwenye mitandao ya kijamii unaongeza wafuasi, au sio bana? Lakini pia unaongeza pia umaarufu kwa watu wengine ambao bado hawajakufahamu. So kitu ambacho chokifanya Doto Magari ni ukubwa pia, na anaonesha level yake ya uchawa ilipofikia, na wasanii wengine ni tofauti kabisa, kwa sababu na machawa mengine ni tofauti, kwa sababu tumezoea kuwaona hawa machawa kitu ambacho wanakifanya kikubwa labda ni kumsifia mtu tajiri nini, hivi na hivi hivi na hivi, lakini kanyanyua kipaji kutoka chini and then kaja kukitambulisha kwa jamii, bwana huyu ni msanii wangu mpya, mpokeni. Japokuwa alikuwa ameanza kimasiara na watu pia wanamchukulia kimasiara, na ndivyo ambavyo anavyoenda mjini taratibu mpaka time hapa msanii kila siku anazidi kukua pia, like kupata wafuasi na umaarufu pia anaongezeka. Sio jambo dogo, kwa sababu unajua tukizungumzia vipaji Tanzania tumebarikiwa, tuna vipaji vingi sana, labda kwa wasanii wapo wengi sana, wanaimba sana, lakini utajitofautishaje na wasanii wengine? Ndo kama kitu ambacho kilichofanyika kwa Dogo Rema pale sasa hivi bwana pale, msanii wa Doto Magari ule, kila ukipita msanii wa Doto Magari, sio kwa ubaya, ni kwa uzuri pia, kwa sababu amepushiwa na mtu ambaye ana influence kubwa jamii. So hata pia machawa wengine wanatakiwa pia waangalie namna kama kitu ambacho tukifanya Doto Magari, anatafuta hata msanii wako pia unamshika mkono kutokea stage moja kwenda stage nyingine, ndivyo ambavyo vinavyotaka. Estokizi pia jana usiku alisema kwamba watu wanadharau movement ambazo anafanya Doto Magari kwa msanii wake, lakini pia hata kipindi kile alitolea mfano Chino anavyoanza kuimba watu walidharau pia, lakini time hapa Chino ni msanii ambaye ananyanyua pia wasanii wenzake kutoka chini and then anatambulisha pia vipaji vipya. So hatutaki kudharau kitu ambacho chakuja nacho Doto Magari, ni kikubwa sana, akamtambulisha msanii and then sasa uone jinsi ambavyo teknolojia ilivyokuja kukua zaidi na kuleta mabadiliko makubwa hata pia kwenye kiwanda cha kiburudani kupitia teknolojia. Unajua kwamba hata yule ambaye anataka labda kutangaza biashara anaangalia ni mtu gani ambaye amepewa attention kwenye social media. The way wasanii wapo wengi, ndio wasanii, kuna wasanii ambao ukipita kwenye mitandao ya kijamii unaona ana wafuasi wengi, ana wafuasi 500,000, 800,000, milioni, lakini the way hajashika bado vichwa vya mashabiki kwenye masuala mazima ya social media. So wafanyabiashara wengi pia wanaangalia yupi ambaye yupo kwenye trending. Ukimwangalia mtu kama mfanyabiashara ambaye anataka kutangaza biashara yake kuipeleka mjini, lazima angalie ni nani ambaye yupo kwenye trending. Akiangalia ni Doto Magari na msanii wake. So kupitia ile combination inawezekana pia tukaona maubalozi mengi wanakula, au sio bana, wanatangaza biashara nyingi kupitia ile combination, japokuwa watu wanaisema sema. So pia tunatakiwa tuchukue kama somo hilo kwa machawa wengine, wa push pia, alimradi tu game la music liende mbele zaidi, au sio? So tukitoka hapo bwana, tuende moja kwa moja kwenye anga zima la kimataifa. Kimataifa bana, kuna vingi vime happen. La moja kati ya story kubwa ambayo ime happen, unajua bwana, Shanghai watu hawataki masiara. Shanghai ni China pale. China bwana, kulikuwa na story ambayo nimepitia, nilikuwa napitia asubuhi hapa. Nikasema kweli sio poa bana, juu ya Kanye West au yeah, au sio bana, wenyewe wanapenda kumuita hivyo. Mashabiki wa msanii maarufu wa hip hop Kanye West wamelalamika onesho la hivi karibuni mjini Shanghai kule China na kudai warudishiwe pesa zao. Inatokana na kwamba wakimtuhumu msanii huyo kwa kutoa burudani isiyokuwa na viwango walivyotarajia. Kwa mujibu wa moja ya mashabiki waliohudhuria tamasha hilo, aliliambia Page 6, ni moja kati ya peji ya habari, kuwa Kanye West alichelewa kufika jukwaani kwa zaidi ya dakika 45 na alitumia muda mwingi wa onyesho hilo kuimba kwa kutumia playback, hali iliyowakasirisha wengi. Baada ya onyesho hilo, baadhi ya mashabiki walisikika wakipaza sauti wakimtaka msanii huyo kuwarudishia fedha walizolipa kwa ajili ya tiketi, wakieleza kutoridhishwa na utendaji wake jukwaani. Sio mara ya kwanza kwa Kanye West kukutana na matukio kama haya. Ni mara nyingi sana amekuwa anakutana na pressure hizi za mashabiki akiwa jukwaani, lakini pia hata akishuka jukwaani na kwenye social media. So ni mtu ambaye mara nyingi sana hizi mbanga zimekuwa zikimtokea. Lakini sasa Kanye West kwa nini anachelewa? Anachelewa dakika 45 nzima. Hapo ni hiyo tunasema nusu na robo ya, yani kasoro dakika 15 tu ingefika lisaa zima. Watu wanamsubiri tu msanii. Sio jambo zuri bwana kwa Kanye West, japokuwa game la entertainment ndivyo ambavyo lilivyo, kwamba huwa mara nyingi sana hata wasanii wanachelewa pia kwenye vitu vyao. Unakuta msanii anakwambia mimi nina praise saa 6, msanii anakuja saa 8. Msanii watu wanaandika kwamba bwana msanii fulani atapanda jukwani saa 6 usiku, anakuja saa 9 usiku. Yani sio Jambo geni sana kwenye game la entertainment. So hata pia kwa Kanye West sio jambo geni, kwa sababu zimekuwa zikijirudia sana hizi mbanga za kuchelewa chelewa kwenye majukwaa na vitu kama hivyo. So mashabiki wa Kanye West, mna tabu sana kwa msanii wenu bwana, yeah, Kanye West. Hii ni Cawabe Media, YouTube, Instagram, Facebook, Thread, X. Tunapatikana at Cawabe Media. Endelea kuenjoy. Mimi naitwa Abu Bakri mwana wa Juma, Juma Abu Bakri. Mpaka wakati mwingine, ciao.